Yes, Baba Levo, balozi wa timu ya kikapu ya Dar City tayari amefika hapa Terminal 3 Airport akiwasili kutokea Nairobi kule Kenya, ambako Dar City ilikuwa inashiriki mashindano maalum ya basketball, mashindano ya East Africa, kanda maalum ya Afrika Mashariki Zone 5, ambapo Dar City wameshika nafasi ya pili. Na of course huyo ni Hashim Thabit akiwa amebeba taji lile ambalo wameshinda timu ya Dar City, na of course Baba Levo akimpokea Musa Mzenji.
Nchi yetu ya Tanzania kwenye mashindano makubwa ya Zone 5, mashindano ambayo yalikuwa yanashirikisha nchi za East Africa, na tumecheza michezo minne. Katika michezo minne tumepoteza mchezo mmoja, lakini tumepata nafasi ya pili katika mashindano haya. Hongera sana kwa viongozi wetu, mawaziri wetu wa michezo. Hongera sana kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nadhani unaona vijana wako umetuamini na tumeenda tumeifanya kazi. Hongera kwa coach, mzee wangu, Mungu akujalie sana. Asobana.
Asante, asante, nashukuru.
Hongera kwa kapteni Hashim Thabit. Hongera kwa watu wote ambao tuko nao hapa. Bana huyu bwana mdogo kazi aliyoifanya Kenya ni kubwa sana. So tume qualify, nadhani kocha ataweza kutoa maelezo ni wapi tunakwenda baada ya kuqualify kushinda nafasi ya pili katika hii Zone 5 ambayo ilishirikisha nchi za East Africa. Sisi kama Dar City, kama sijampa coach, tunashukuru sana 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 kwa mashabiki wote ambao wanatusapoti. Tunamshukuru sana sana mwekezaji wetu ambaye ameweka hela nyingi katika timu hii, anaitwa Musa Mzenji. Musa Mzenji ametoa hela zake ambazo anakusanya huku na huku katika biashara zake, katika mihangaiko yake anawekeza. Ameleta wachezaji kutoka Marekani, yupo J yuko wapi? J ambaye ndo amekuwa mchezaji bora. Yuko wapi J? Okay J, come on. Come on nigga. Huyu amekuwa MVP, amekuwa mchezaji bora wa mashindano. So tunashukuru sana kwa namna ambavyo Hashim Thabiti ambaye ndio kapteni wa timu yetu, namna alivyojitolea kupigania bila kujali maneno ya watu, bila kujali nini, kupigania na mpaka tumepata nafasi hii. Jay, congratulations.
Oh yeah, I appreciate that.
You feel good?
Yeah, I feel great.
So everything's nice?
Everything's great.
Okay, very nice.
Yeah, for sure.
Kiingereza changu kimeishia hapo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kama Dar City, tunashukuru sana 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 sana. Pongezi za dhati ziende kwa viongozi wa michezo, mawaziri wa michezo na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Coach, kwa muda mchache tu, maelezo machache. Tumeshinda nafasi ya pili. Kwa nini sio ya kwanza?
Ndio. Naweza nikasema maandalizi kwanza mimi ni Henry Mwinuka, ni kocha, head coach wa Dar City.
Yes. Yes.
Swali lako nitalijibu ndugu yangu.
Yeah, ndio.
Maandalizi yakuwa mazuri, lakini kwa uwezo ambao tunao na tactics ambazo tumezitumia na captain ambaye anasaidia international player kutoka nje ya nje na mimi pia.
Bigi.
Kwa hiyo tuliweza tu, tulichoka, ni uchovu ule.
Yeah.
Na game yani tuli struggle kidogo, baadaye tukapata mapumziko ya siku moja, kwa tukamaliza mchezo wa mwisho vizuri zaidi, na maana tumekuwa namba 2.
Okay.
Lakini kama tungepata muda mzuri tungeweza kuwa namba 1.
Namba 2 sawa. Muda. Okay.
Yeah.
Tumeshinda nafasi ya pili kwenye mashindano haya. Nataka utuambie tunaenda wapi baada ya kushinda ushindano, ndo mashindano yamekwisha.
Bana, hii ni zone 5. Kuna zone kama 5 katika Afrika. So katika ukiwa mshindi wa kwanza na wa pili katika zone ya 5 unaenda kucheza African Championship, ni kama Champions League ya basketball Africa.
Okay. Yeah.
Sasa klabu bingwa Afrika ambayo inaweza kuchukua wiki 2 kwa sababu ratiba ya mwaka ujao ziko fix kidogo.
Club bingwa Afrika.
Sasa FIBA Africa tunasubiria kutoa ratiba ambayo itakupa kupatia mwongozo wa kucheza hiyo Champions Baada ya julikana kwa sababu next year mikataba nani, kuna BAL, kuna qualifiers za national team.
Inachezewa wapi hiyo? Okay.
Kwa hiyo tunasubiria kwamba ratiba ikitoka tutapewa mwongozo wa kuweza kumalizia mashindano ya Afrika ya basketball.
Yeah. Kwa hiyo tumequalify Dar City tumequalify kwenda kucheza mashindano ya club bingwa Afrika ya basketball.
Basketball.
Bwana Bigi, vipi bwana? Hongera ndugu yangu bwana.
Asante.
Umepambana ndugu yangu. Kuna muda niliona mpaka kidole kama vile kilikataa njia.
Kawaida tu. Kawaida.
Hashim, unaonaje?
Naam. Karibu mlione hili.
Ili lazima mlione, leta nilibebe. Leta nilibebe. Unaonaje mashindano ya Zone 5 kwa wewe, kwa uzoefu wako na timu yetu ya Dar City? Tunahitaji nini zaidi na wewe umeonaje mashindano kwa ujumla?
Mashindano yameenda salama. Tunahitaji vitu ambavyo tunahitaji as Dar City right now ni support tu. We have good squad.
Yes.
Tunahitaji kuwa pia tuwe tunapata ratiba mapema ili maandalizi yao yanaenda salama.
Yeah. Okay.
Kuna vitu vidogo vya technicality, ila sisi kama sisi tuna kocha tunaye mzuri, uongozi tunao mzuri.
We are good. Yes.
Watoto vijana ambao wanajituma Kitanzania. Kwa hiyo ni support tunayohitaji kutoka kwenu.
Yeah.
Asante kwa mashabiki waliojitokeza na kutusupport kwenye Zone 5 wakati tuko Nairobi. Yeah, hii sisi nafasi tuliyoipata au ushindi tulioweza kupata ni effort ya timu nzima. Kwa hiyo nashukuru watu wote waliokuja kushiriki kama wachezaji wenzangu, na yeah, future ya basketball iko katika mikono mizuri.
Yeah. Yeah.
Tujiandae tu kwa mambo mengine makubwa yanayofuata.
Yes, bana huyo ni Bigi. Nilikuwa Nairobi na nilishuhudia namna ambavyo alionyesha kwamba mimi ni Bigi, naweza nikadhibiti vya kutosha. Lakini tunao wa Mbegu. Njoo bana ndugu yangu Haji Mbegu. Bana Hashimu, tuko na Mbegu bana, Haji Mbegu.
Ndio.
Mbegu, niambie ndugu yangu, mashindano haya kwa namna moja au nyingine yanakukuza au bado unaona kama ni mbele ni pagumu unataka uviache?
Naam. Kama kawa. Bado ananikuza kwa sababu nazidi kupata experience, nazidi kupata exposure, kucheza na wachezaji wakubwa kama kina Hashim, tunazidi kujifunza, kwa hiyo nafurahi, ni nafasi nzuri kwetu.
Yeah. Okay, that is very nice mwanangu. Congratulations mwanangu.
Thanks, thank you, thank you.
Safi. Bwana Musa, samahani kidogo mwekezaji Mzenji, tunaomba one time. It's a holiday. It's a holiday. Bana, huyu ndio Musa. Yo, it's a holiday. Yani holiday. Bana, Musa Mzenji bana, Musa, kwa uchache sana, wewe umekuwa moja kati ya watu ambao unawashangaza Watanzania kwa namna ambavyo unaweka pesa nyingi kwenye mpira wa basketball, na watu washazoea pesa nyingi huwa zinawekwa kwenye mpira wa miguu na music. Wewe ni nini ambacho unaona kwenye basketball unaamua kuweka hela zako nyingi humo?
Cha kwanza niseme sio kama naweka hela nyingi, ila serikali yenyewe ndio inaweka hela nyingi ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, anatuunga mkono yani moja kwa moja, matokeo yote anayapata, anauliza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bila ya yeye na serikali yake kwa ujumla tusingekuwa hapa.
Msingi songa. Okay.
Kiufupi tumejitahidi tu kwa watu watatu ambao tunataka tufike level kama wenzetu walizofika Rwanda.
Yeah.
Kwa hiyo tunajitahidi na Mungu anatupa.
Anatupa
Ndio sasa hivi tumechukua kombe hili.
Kombe.
Na kuwashukuru wananchi pamoja na waandishi wa habari.
Sasa
Kama sio waandishi wa habari basi sasa hivi Dar City isingejulikana.
Ni kitu gani ambacho unataka kwa haraka haraka, unataka serikali isaidie na mashabiki wasaidie kuifanya basketball Tanzania ipate nafasi zaidi?
Kwa serikali tunaomba kiwanja.
Kiwanja.
Tuko nyuma katika uwekezaji wa viwanja. Tayari tumeonyesha kwamba Tanzania tunaweza na tumefanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie uwanja tu wa kisasa basi ili kukuza vipaji vyetu.
Yeah, okay.
Yes, hilo tu.
Bana, huyu anaitwa Musa Mzenji, huyo ndo rais wa Dar City. Kwa kusema hayo machache, ndugu waandishi wa habari, tuna furaha kubwa. Waambieni wa Tanzania Dar City it's a winner. So bana, tumeshinda zone 5 na tunaelekea nchi ambayo tutapangiwa na FIBA. Kama itakuwa ni Morocco kwenye watoto wakali, tutashukuru Mungu. Thank you.
Shoot cuts.